A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa barik lana fihi. Biidhnillah, ikiwa tunaendelea na durusi za kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li fadilati Sheikh Ahmad Ad-Damanhuri rahimahullah, na tukiwa katika ukurasa wa 43 tukielezea babul awwal ahwalul isnadi al-khabari, mlango wa kwanza tukielezea hali za isnadi al-khabari. Kabla hatujaingia katika mlango huo, ni wakumbusheni katika kaida tulipoanza katika mlango unaosema al-fanul awwal ambao ni ukurasa wa 41, ilmu al-maani, ukielezea ilmu al-maani na tukaeleza kwa kadiri ya vile Allah alivyotuwezesha, na kama kuna mtu kati yenu hajafahamu jambo asisite kurejea na kuuliza mahala ambapo hapajakaa sawa, ili tuweze kupaweka sawa kwa ambaye anakuwa hajafahamu, kwani mtu hawezi kuelewa mara moja. Katika kaida ya katika ukurasa wa 41 kwa chapa ya kitabu changu kuliwekwa kaida pale, nakumbusha tu kaida ya ilmu al-maani. Sheikh alisema ilmun bihi limuqtada al-hali yura lafdhun mutabiqan wa fihi dhukira isnadu musnadun ilayhi musnadu wa mutaalliqatu filin turadu qasrun wa insha'un wa faslun wa waslun au ijazun ithnabun musawatun ra'au. Hii ni kaida na lazima ihifadhiwe, tulisema. Sasa ninachotaka kukisema tu ni kwamba katika ilmu al-maani nakumbushia ni kwamba ina mambo manane, na ndani ya mambo manane kuna uchambuzi wake. Kwanza, nguzo ya kwanza ni isnadu. Katika ilmu al-maani kuna kitu kinaitwa isnadu, ambapo kwenye ukurasa wa 43 ambao ndo tunasoma babul awwalu al ahwalul isnadi al-khabari. Kwa hiyo ataanza shekhe kutuelezea katika mlango wetu huu wa leo hali za isnadi al-khabari. Kwanza al-isnadi ni nini? Tutaeleza leo kipengele hichi tu, al-isnadi ni nini. Sasa katika kaida unakumbuka huku katika ukurasa wako 41 katika mlango huo anasema akikueleza zile ilmu al-maani migawanyiko yake. Katika ilmu al-maani kuna kitu isnadu, ambapo ndo tunaianza sasa. Leo tunaanza kusoma sasa isnadu. Alafu mlango wa pili tutakuja kusoma musnadun ilaihi. Mlango wa tatu tutakuja kusoma musnadu. Mlango wa nne tutakuja kusoma wa mutaalliqatu fi'lin, yani hii musnadu ikiwa imefungamana na fili, tutakuja kukuta uchambuzi wako turadun, ambayo imekuja na kuletwa na kupokelewa. Haya, sehemu ya tano tutakuja kusoma kasrun, tutakuja kuziona aina za kasru, maana pia zina migawanyiko yake. Tutakuja kusoma sehemu ya sita inaitwa inshaun. Inshau tutakuja kusoma pia na migawanyiko yake kama nilivyoashiria mwanzo. Wa faslun wa waslun, namba 7 hiyo.
Insha ilikuwa namba 6. Namba 7 faslun wa waslun, tutakuja kuona kitenganishi ama kionganishi kwa wao la atf. Hii ni sehemu ya 7. Sehemu ya 8 tutakuja kusoma kitu kinaitwa ijazun, itnabun, musawatun, raau. Kwa maana kwamba tutasoma ijazun ambayo ni sehemu ya 8. Kuna ijaz katika hiyo sehemu ya 8 na tutaona aina zake. Tutakuja kusoma itnabun, tutakuja kusoma musawa. Haya ndiyo aliyobeba ilmu al-maani, na tutaka kukumbusha mlango tunaoanza kusoma ni kama alivyoanza kusema huku yeye katika kaida isnadu. Tunachosoma sasa leo ni isnadu. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, babul awwal, mlango wa kwanza, ahwalul isnadi al-khabari, hali za isnadi al-khabari. Kuna kitu katika ilmu al-maani kinaitwa isnad al-khabari. Isnad ni nini? Nikwambie kwanza kabla tujaingia huko. Ukisema asnada Zaidu dhahrahu ila al-kursi, Zaidi kaegemeza mgongo wake kwenye kiti. Kwa maana ya kwamba ukisikia isnad ni kitu kuegemea kitu kingine, kwa maana ya kwamba kuegemeana, kwa lugha fupi kuegemeana, hichi kinaegemea kile na kile kimeegemea hichi, ndio maana al-isnadu, kuegemeana, hichi kimeegemea kile na kile kimeegemea hichi. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tutaposema isnadun huwa jam'u shay'in ma'a shay'in akhar, ni kukusanya kitu kwa kitu kingine ukaviweka pamoja, ndiyo maana ya al-isnad. Ndio mlango wetu unaoanza kwa kaida ile tuliyosoma ambao walituwekea maana ya kwanza al-isnad. Ma maana al-isnad, ukiulizwa nini maana ya isnad, isnad ni nini? Haya ni maneno ya kiistilahi ya watu wa ilmu albalagha, na tutakuja kuashiria pia hapo baadaye kila watu na istilahi zao. Watu wa nahwu wana istilahi zao, watu wa mantiki wana istilahi zao. Maneno ni haya haya, watu wa balagha wana istilahi zao kama hizi, lakini tutakuja kubainisha hapo tutakapofika baadaye, ili uende unafahamu. Ukikutana nayo usifikiri maneno tofauti, ni yale yale, ila inakuwa misamiati imegeuka tu. Sasa unaweza kuulizwa ma maana al-isnad, isnad ni nini? Taarifu yake fupi nimekuambia ni mfano useme asnada Zaidu dhahrahu ala al-kursi au ila al-kursi, Zaidi kaegemeza mgongo wake kwenye kiti. Kwa maana al-isnad huwa jam'u shay'in ma'a shay'in akhar, ni kukusanya kitu pamoja na kitu kingine. Shekhe katika kitabu amesema hapo, aqulu, ninasema al-isnadu, tunaposema isnadu, dhammu kalima, ni kuchanganya neno, yani neno ulichanganye pamoja na neno lingine. Ukisikia al-isnad ambao ni mlango wa kwanza tunafafanua katika ilmu al-maani, dhammu kalima ni kuchanganya neno. Namna gani linachanganywa neno? Usiwe na haraka, inshallah tutafahamu. Au ma yajri majraha, au lile neno litalopita katika, au jambo ambalo litatopita katika mfanano wa mapito yake ilo neno katika kuchanganya. Nini maana yake? Tutakuja kujua hapo baadaye. Au ma yajri majraha, au ambalo litalopita katika mapito yake, yani katika kufanana kwa namna hiyo kwa neno, ila ukhra, kwenda katika mengineyo. Bihaithu, kwa namna, yufidu hukma, itafidisha ile hukum, bi anna mafhuma, ya kwamba kufahamika, ihdahuma, kwa kimoja wapo katika yale maneno mawili yaliyochanganywa, thabitun, kunakuwa kumethibiti, limafhumi ukhra, kufahamika kwa kinginecho, au manfiyu anha, au kukanushwa kutokana na kitu hicho. Haya, Hapa kabla hatujaenda, kwa sababu tutasoma mistari michache ili tupate kuelewa, kabla hatujaendelea mstari wa chini, nikukumbushe tumesoma kitu kinachoitwa al-isnadu al-khabariyu. Isnadu al-khabari ambao ndio mlango wa kwanza katika ilmu al-maani. Tumesema ukisema al-isnadu al-khabariyu ni nini, ukiulizwa utajibu dhammu kalima, ni kuchanganya neno kwa neno lingine, yani yakae pamoja, au ma yajri majiraha, au ambalo litalopita katika mapito yake ya neno, ila ukhra, kwenda katika lingine, ala wajhin, katika sura fulani. Tutaonesha ala wajhi katika sura fulani ndio vipi, tutakuja kuonesha, ambapo yufidu, ambao kutakufidisha anna mafhuma ihdahuma, kwamba kufahamika kwa moja wapo, kwa kimoja wapo katika yale mawili, thabitun, kunakuwa kumethibiti, limafuhumi al-ukhra, katika kufahamu kitu kingine, au manfiyu anhu, ama kukanusha kwake jambo lile. Tutakuja kuonesha zote kwa matumizi haya maneno. Unapotajiwa mathalan jina la fulani, fulani kaanguka mathalan, itakuja katika kichwa chako sura ya fulani, alafu itakuja yani ile waqiia fulani mwenyewe. Kwanza itakuja sura katika akili yako, alafu itapatikana ile sura ya hakika. Elewa hayo maneno kwanza. Tunarudi ma maana al-isnad. Isnad ni nini? Tumesema, kumbuka hapo, jamu kalima maa kalimatin ukhra, ni kukusanya neno pamoja na neno linginelo. Haya, tunakusanya ndio nini kukusanya? Hii dhammu kalima ni nini Sheikh alikuwa anakusudia hapo? Mathalan, sasa tukusanye, najma'u kalima maa kalimatin ukhra. Sasa tunakusanya neno pamoja na neno lingine. Mfano wake Sheikh aliposema al-isnadu dhammu kalima, isnadu ni kukusanya neno pamoja na neno lingine. Tukikusanya tutasema mathalan najaha Zaidun. Hapa tumekusanya hadha al-isnad, hii ndio isnadi sasa. Najaha Zaidu, yani Zaidi kafaulu. Alkitabu jadidun, hii ndio inaitwa isnad, kitabu kipya. Madha faalna, tumefanya nini hapa? Dhamna kalima ila kalimatin ukhra, tumechanganya neno kwenye neno lingine. Najaha Zaidun. Au ma yajri majraha, au ambalo linalopita katika mapito ya mfanano wake, au ma fil hukmi alkalima, au lilio katika hukumu ya neno. Idha qultu laka mathalan, mfano nitapokuambia wewe kwamba Zaidun yaktubu dars, chukua hii, Zaidi anaandika darasa, somo yani. Zaidi yuko anaandika somo, kama ni ubaoni, kama ni kwenye karatasi. Haya, Zaidun yaktubu dars, chukua mfano huu, tunazungumzia au ma fil hukmi alkalima, yani au ma yajri majraha, kwa maana kwamba ile iliyoko katika hukumu ya neno. Sasa tumesema Zaidu yaktubu dars, Zaidi anaandika darsa mathalan. Fa Zaidun, hapa Zaidi mubtada, yeye ni mubtada kwa sababu ndo kaanza mwanzo, na mubtada lazima iwe na khabari. Aina alkhabar, khabari iko wapi? Hadha yaktubu dars laisa kalima. Hii sentence inayosema kwamba yaktubu dars, hilo sio neno.
Ile sio neno, lakini ni nini? Kwa nini tumesema Zaidu yaktubu dars? Walakinahu jumlatun fi lhukmi lkalima, isipokuwa hiyo ni sentence iliyo katika hukumu ya neno. Ndio pale aliposema au majri au ma yajri majraha, ma fi lhukmi lkalima, yale yatayopita katika hukumu ya neno. Sijui umeelewa vizuri. Kwa nini hadhihi jumlati kulluha fi mahali raf'i alkhabar, hii jumla yote iko katika mahali parafu ile habari ambayo Zaidu si mubtada, habari yake ndio hiyo imekaa mahala hapo, yaktubu dars. Walihadha, kwa ajili hii sasa, qala Sheikh amesema hapo, dhammu kalima ila kalima, kuchanganya neno kwenye neno lingine, au dhammu ma yushbihu alkalima, au kuchanganya kile ambacho kinachofanana na neno, au ma yajri majraha, au ma fi lhukmi lkalima. Ma alladhi yushbihu lkalima, ni kipi ambacho kinafanana na neno? Sasa aljumlatu mathala, ni mfano hii jumla tumeleta hapo, yaktubu dars, hadhihi kulluha fi mahali rafu lkhabar, hii yote imekaa mahala pa rafu ambayo iliwekewa sentence ya khabar, yani Zaidun yaktubu, maana yake kaannaka qulta Zaidu katibun, yani sasa umesema Zaidu katibun. Fabadala min an naqula katibun, badala sisi kusema kwamba Zaidu katibun, naqulu yaktubu dars. Kwa hiyo fahadha yajri majra alkalima, kwa imetembea mtembeo wa neno. Yaktubu dars, imetembea mtembeo wa neno, yani ya'khudhu hukma alkalima yajri majraha, yani imechukua hukumu ya neno. Sheikh aliposema ila ukhra, maana yake nini kwenye kitabu chetu pale? Nadhumuha ila kalimatin ukhra, kwa maana ili neno tunalichanganya katika neno lingine, ala wajhin, katika sura fulani. Ipi? Yufidu anna mafhuma, ambayo ile sura itafidisha kwamba kile kifahamikacho, ihdahuma, kimojawapo, thabitun limufidin ukhra, kimethibiti kwa kufidisha kikinecho. Mfano, najaha Zaidun, Zaidi ka faulu. Yufidu anna najaha thabitu li Zaid, kunafidisha kwamba kufaulu umethibiti kwa Zaid. Au manfiyu anhu, au unaweza ukikawa ni jumla tu manfia, kukanusha kwake yeye. Lau qultu, lau nitasema ma najaha Zaidun, hakufaulu Zaid, Zaidi hakufaulu, inakuwa ni manfiyu anhu. Kwa hiyo tukisema al-isnad, al-isnad dhammu kalima ila kalimat, ni kuchanganya neno kwa neno lingine. La ba'sa an yakuna ala sabili ithbati au min wajhi nafi, si vibaya kuwa katika sura ya kuthibitisha au katika sura ya kukataza, katika kuchanganya kule. Kwa huku ndio kunaitwa al-isnadu al-khabari. Tutakuja kuona. Kwa hiyo katika faida tu ni kwamba kibalagha tunaposema isnadul khabari inaweza kuwa katika sura mbili, jumla fiilia au jumla ismia, jumla fiilia au jumla ismia. Kwa hiyo inakuwa ni isnadul khabari. Nadhani hizo nyuma huko tumeziashiria kuzisoma. Al-isnadul khabari inaweza kuwa ikaanza kwa jumla tu ismia au ikaja ikaanza kwa jumla tu fiilia.
Mpaka hapa tufanyie kazi biidhnillahi tabaraka wataala. Tutakuja kuanza walmuradu bilmafhumi katika ukurasa wetu huu huu wa 43 biidhnillah.